Ruto akienda Mount Kenya, ati wale vijana wale wafuasi wa Mount Kenya wanampigia MCA, MP, governor ati kelele. Hapana, wale wanapigia Ruto kelele na Gachagua.
Tunapigia Ruto.
Jana walikuwa Kiambu, walirushwa mawe. Hiyo video ungeona vizuri. Gari ya Ruto inatoa sauti tup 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 tup. Yaani Ruto aligongwa mawe, gari yake ikagongwa mawe na watu wa Kiambu.
You are wise.
Na ni president.
Gari yake inagongwa tup tup tup. Watu wa Kiambu nyinyi mmefanya vizuri bwana.
Na
Oya, pigeni watu wa Kiambu. Watu wa Kiambu mlifanya vizuri. Subirini huyo jamaa kuje tena.
Nyeri, tunamtuma Nyeri.
Piga, piga, piga mawe, piga. Tutawaletea mawe huko Kiambu. Watu wa Kiambu tutaleta mawe huko Kiambu. Sisi kama watu wa Jacaranda tutaleta mawe huko Kiambu. Sasa Ruto alienda Murang'a akapigwa mawe.
Na Gachagua acha kudanganya Ruto.
Ruto akaenda Meru mawe.
Mawe.
Alienda Kiambu mawe.
Kiambu akienda Nyeri,
Nasikia hiyo nini, hiyo mkutano ya jana Kiambu, Ruto alipeana 2,000 kwa kila kijana. 2,000, 2,000. Sasa mimi nauliza Ruto, 200 million unatumia kwa hiyo mkutano ya ovyo ovyo, unatumia 200 million na Wakenya wanalia. Hiyo kitu hatuwezi kubali. Sisi kama watu wa Jacaranda, sisi ndio tunawatetea wananchi, na hiyo mambo ya kutumia pesa ya wananchi vibaya hatuwezi kubali. Ruto, na kuambia ukweli, hatutakubali. Huwezi tumia 200 million sababu ya mobilization ati utapigwa mawe. Mimi nawaambia watu wa Kiambu, huyo jamaa akirudi hapo, sio mawe peke yake, choma gari, chomeni hiyo gari.
choma gari sasa. Very nice.
Alafu Gachagua, mimi nakwambia ya tatu, baba, kama unaenda kwa.
Na watoe Gachagua meno.